Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @Mwembe Yanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.
Muda mfupi tu baada ya klabu ya soka ya Azam kutangaza rasmi kwamba mshambuliaji wao nyota Prince Mpumelelo Dube kwamba ameandika barua rasmi ya kuomba kuondoka kwa sababu hana furaha ndani ya klabu hiyo, tayari tetesi zimekuwa nyingi sana, na tetesi hizi nyingi zimekuwa zikimhusisha mchezaji huyo nyota wa kimataifa wa Zimbabwe kwamba yuko mbioni kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, lakini pia tetesi nyingine zinamhusisha Prince Dube na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Swali la msingi ambalo halijaelezwa vizuri, halijaelezwa kwa kina ni juu ya kwa nini mchezaji huyu anahusishwa zaidi na Yanga, lakini pia anahusishwa na Simba. Hilo nadhani ndilo ambalo halijatolewa ufafanuzi wa kina na ndilo ambalo naona kuna haja ya kuligusia. Mchezaji huyu ambaye klabu ya Azam imeshaeleza wazi kwamba iko tayari kumwachia ili kukidhi matakwa yake, lakini kwa sharti kwamba lazima azingatie vipengele vya mkataba walivyoingia baina yao kama waajiri na yeye. Amekuwa ni mchezaji ambaye haishangazi sana kuhusishwa na klabu kama Simba na Yanga. Ni kwa sababu gani? Kuna sababu kuu mbili kadri mimi ninavyoona. Mosi ni swala la ukwasi, swala la uchumi, kwamba mchezaji wa hadhi ya Prince Dube anahitajwa kuwa miongoni mwa nyota wanaopata maslahi manono sana ndani ya klabu ya Azam. Kwa vyovyote vile anaweza akenda katika klabu ambayo itaweza kumlipa maslahi yanayoendana na Azam ama zaidi ya Azam. Hakuna namna nyingine, kwa sababu ikumbukwe klabu ya Azam imeeleza wazi kwamba mpaka sasa bado ana mkataba wa miaka 2.5 na mchezaji huyu. Kwa sababu hiyo kuondoka kwake Azam maana yake kuna maslahi ya takribani miaka 2.5 ya mishahara na bonuses. Hapo hujagusia suala la signing on fees ambayo bila shaka klabu ya Azam liliitoa wakati likikamilisha mchakato wa kumsajili na gharama nyinginezo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ukizungumzia swala la gharama katika klabu zilizopo nchini katika Ligi Kuu Tanzania Bara, miongoni mwa klabu zote 16 zinazoonekana, 15 zilizosalia ukiondoa Azam, zenye uwezo wa kumsajili mchezaji kama Prince Mpumelelo Dube na kufikia vile vigezo vyake vya maslahi binafsi ya mchezaji pamoja na management yake, ni dhahiri kwamba hapo utazikuta Simba na Yanga. Hiyo sababu ya kwanza ya kiuchumi iliyo dhahiri. Lakini ya pili ni ya kiufundi zaidi. Ndiyo, ni kwamba Prince Mpumelelo Dube, mchezaji aliyezaliwa Februari 17 mwaka 1997, Februari 17 1997 katika jiji la Harare kule nchini kwao Zimbabwe. Hivi sasa ana miaka 27 kwa kuzingatia tarehe hiyo ya kuzaliwa. Maana yake ni kwamba yuko katika umri ambao kwenye mpira wa miguu tunasema ni prime age, umri ambao ameshapevuka tayari, yuko matured enough kwa ajili ya kutumikia fani yake hii. Urefu wake ni futi 6, lakini guu lake lenye nguvu zaidi ni guu la kulia, na mara nyingi hucheza kama mshambuliaji kinara. Yes, katika mfumo wowote ule wa 4 3 3, 4 2 3 1, 4 4 2, bado kote huko Dube anakuwa mzuri zaidi akiwa kama mchezaji mshambuliaji kinara, lakini ambaye huweza pia kucheza kutokea pembeni kushoto, pembeni kulia, ingawa guu lake lenye nguvu ni la kulia. Dube sifa yake mojawapo kati alizo nazo kama mshambuliaji ni mzuri wa kutumia mipira ya vichwa. Dube ni mzuri wa kupiga mashuti kwa guu lake lenye nguvu zaidi la kulia, lakini pia akipata nafasi anafunga kwa mguu wa kushoto. Lakini zaidi Dube ana uwezo pia wa kupiga mashuti nje ya 18. Sasa ukiangalia sifa zake hizi, ukiongeza na nyingine ya kuwa ana kasi, matokeo yake unakuta Prince Mpumelelo Dube haishangazi kuona akihusishwa na klabu kama Simba na Yanga, mbali na nyinginezo za nje ya Tanzania kama zipo. Ni kwa sababu gani?
Simba na Yanga kwa sasa ambazo zinawakilisha taifa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika zikiwa zimefanikiwa kufuzu kwa hatua ya robo fainali. Ukiwaangalia hususan kwenye safu zao za ushambuliaji, utaona ni dhahiri mshambuliaji kama Prince Mpumelelo Dube akipata kuwa huru, wakipata fursa ya kuweza kumsajili, ni dhahiri hawataacha kuchangamkia fursa hiyo. Ni kwa sababu gani? Hapa tunapozungumza, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, kabla ya kuendelea nikukumbushe kwamba tunaungwa mkono na mgahawa wa kisasa, mgahawa mpya uitwao Mwembe Yanga Food Center uliopo katika eneo la Mwembe Yanga pale katika manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam. Lakini pia tunaungwa mkono na kampuni ya Jaba Solution, kampuni inajihusisha na usafirishaji wa mizigo kati ya Tanzania na China, usafiri wake mkuu ikitumia ni wa ndege, na hivyo kuwafikishia wahusika wateja wao mizigo kwa haraka zaidi. Tukiendelea zaidi na swala letu la Prince Mpumelelo Dube, hapa tunapozungumza Prince Dube ndiye mchezaji ambaye anaongoza katika ligi kuu Tanzania bara, ambapo tunajua klabu zimecheza mechi kwa idadi mbalimbali. Zipo ambazo zimecheza mechi 19 ikiwamo Azam klabu yake ya sasa, lakini zipo ambazo zimecheza mechi 16 16 kama Yanga, kama Simba na idadi ya mechi nyinginezo. Lakini bila kuzingatia mechi zilizochezwa kwa kila timu, kwa wachezaji wote wale ambao wamepiga mashuti kuanzia 10 na kwenda juu, mchezaji anayeongoza mpaka sasa kwa kitu tunaita shooting accuracy, umakini wa kupiga mashuti ya kulenga lango, ni Prince Mpumelelo Dube wa Azam. Ni kwa sababu gani? Yeye wakati klabu yake ya Azam ikiwa imeshacheza mechi 19, yeye Prince Mpumelelo Dube ameshacheza mechi 12 kati ya hizi 19. Dakika alizocheza mpaka sasa ni dakika 734. Lakini Prince Dube katika muda huu wa dakika 734 tayari Dube ameshapiga mashuti, shots tunasema, mashuti 23. Na kati ya hayo mashuti 23, 16 yamelenga lango. Hapa ndipo tunazungumzia shooting accuracy, kwa sababu ukitaka kujua shooting accuracy, yani ufanisi wa kupiga mashuti kwa shabaha, kwa kulenga lango, maana yake tutachukua 16 chini tutaweka 23, tutazidisha mara 100. Hapo utagundua, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ukifanya ukokotoaji wako mzuri kutumia kalkuleta ya kwenye simu yako ama vinginevyo, utagundua kiwango cha ufanisi ni asilimia 69.56521739130435. Around asilimia 70. Huyu ndiye Prince Mpumelelo Dube katika upigaji mashuti kwa kulenga shabaha, tunasema shooting accuracy.
Karibuni sana, msafirishe mizigo yenu kwa Ndege Express. Usafiri wetu wa ndege, tumia kampuni moja hodari ambayo ni Jaba Express kutoka China tu Tanzania. Maabaya ndo haya yapo kila design, ili wai Ramadhani lazima usafirishe kwa ndege. Karibu Jaba Express.
Sasa hapa nazungumzia umakini wa kupiga mashuti ya kulenga lango, ambao kwa Prince Mpumelelo Dube ndo unaona hiyo asilimia 70 kwa kitendo chake cha kupiga mashuti 23, 16 amelenga lango. Sizungumzii mabao kwa sababu mabao amefunga mabao 7, ametoa pasi saidizi za mabao mawili, kwa lugha nyingine amechangia mabao 9 kati ya mabao 44 waliofunga Azam katika ligi kuu mpaka sasa. Ukisema mabao 9 katika mabao 44, maana yake ni mchango wa takriban asilimia 20. Yani mabao 7 aliyofunga jumlisha na mabao mawili ya pasi saidizi za mabao, jumla unapata mchango wa mabao asilimia 20. Mimi sipo katika mchango wa mabao, nipo zaidi katika shooting accuracy ambayo inamfanya Dube awe ndiye mchezaji mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara awe kinara wa kupiga mashuti kwa usahihi yanayolenga lango. Kwa haraka haraka, anayefuatia mpaka sasa kwa kupiga mashuti kwa usahihi yanayolenga lango ni Pacome Zouzoua wa Yanga, ambaye mpaka tunapozungumza yeye ameshapiga mashuti 25, na kati ya 25 aliyopiga mashuti 16 yamelenga lango. Hapa ukiweka katika shooting accuracy, Utapata ni around 64%. Huyu ndiye anayemfuatia katika Ligi Kuu Tanzania Bara miongoni mwa wachezaji waliopiga mashuti 10 kwenda mbele. Na hili nalisisitiza kwa sababu wapo wachezaji ambao mpaka sasa wamepiga mashuti mawili tu kutokana na nafasi zao uwanjani kwenye timu zao. Mashuti mawili yote yamelenga lango. Maana yake tukiwaweka hawa katika orodha hii utakuta shooting accuracy ni 100%. La hasha. Mimi nazungumzia waliopiga mashuti kuanzia 10 kwenda mbele na namna wanavyopiga kwa usahihi kulenga shabaha. Ukimwondoa Pacome Zouzoua, anayefuatia hapo utakuta ni Feisal Salum Feitoto wa Azam pamoja na Saido Ntibazonkiza. Wote wawili kwa pamoja, Feitoto wa Azam pamoja na Ntibazonkiza Saido wa Simba. Hawa, huyu Saido kabla ya mechi waliocheza dhidi ya Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Jamhuri na kufungwa 2-1 pamoja na Feitoto, kwa pamoja kila mmoja alikuwa amepiga mashuti 22 na katika hayo mashuti 14 alikuwa amelenga lango. Shooting accuracy ilikuwa asilimia 63.636363 to infinity. Ukiraundi ndo inakuja kama Pacome Zouzoua asilimia 64, lakini kimsingi ni asilimia 63.63. Lakini mwingine utakuta kuna mfano Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki akiwa kama kinara wa kupiga mashuti kuliko wachezaji wote mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Stephane Aziz Ki amepiga mashuti 37, katika 37 mashuti 23 yamelenga lango. Ukiweka hapa shooting accuracy kwa kupiga mashuti 23 kati ya 37 utakuta shooting accuracy ya Stephane Aziz Ki ni asilimia 62.16 2 1 6 2 1 6 2, around asilimia 62. Saido, I mean Stephane Aziz Ki. Clatous Chota Chama kwa mfano, kabla ya mechi dhidi ya Tanzania Prisons alikuwa amepiga mashuti 16, kati ya hayo 10 yamelenga lango. Shooting accuracy ilikuwa asilimia 62.5, around asilimia 63, lakini hii ni 62.5 Clatous Chota Chama. Wapo wachezaji wengine wamepiga mashuti mengi kama Valentino Mashaka wa klabu ya Geita Gold, wakati ligi ikisimama alikuwa yeye tayari ameshapiga mashuti 22 na kati ya hayo 13 yamelenga lango. Shooting accuracy ni around 50 plus percentage. Kwa hiyo wote hao unakuta hawamfikii Prince Mpumelelo Dube, isipokuwa aliyekuwa namba moja kabla wakati wa dirisha dogo kumfanya aondoke ndani ya klabu ya Simba, huyu Jean Baleke, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndiye aliyekuwa namba moja kwa shooting accuracy, lakini kwa sababu hayupo hivi sasa namba moja ni Prince Dube. Yeye Jean Baleke alikuwa ameshapiga mpaka anaondoka, alikuwa ameshacheza dakika 403, alikuwa amepiga mashuti 19 Baleke, kati ya hayo 14 yamelenga lango, sawa sawa na shooting accuracy ya asilimia 74, around asilimia 74. Kwa hiyo utaona hapa ni kwa namna gani Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji wa kuhitajika sana na Simba na Yanga katika eneo hili. Nyongeza ni kwamba katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo klabu za Simba na Yanga zimefuzu kwa hatua ya robo fainali, mpaka sasa Simba na Yanga, kwa mfano Yanga wameshapiga mashuti kwa ujumla timu nzima wamepiga mashuti 67, yaliyolenga lango mashuti 31. Utaona hapa shooting accuracy ya Yanga ni around asilimia 46. Yanga. Simba wao mpaka wamemaliza mechi sita za hatua ya makundi na kufuzu kwa hatua robo finali kutoka katika kundi lao la B, walikuwa Simba wamepiga mashuti 63 na katika 63 yaliyolenga lango ni mashuti 26. Utaona shooting accuracy ni 26 chini weka 63 zidisha mara 100 utakuta ni around asilimia 41. Kwa mtindo huu utakuta ni kwa nini mchezaji kama Prince Mpumelelo Dube akitua katika klabu kama ya Yanga au ya Simba atahitajika sana, kwa sababu ataongeza hiki tunachoita shooting accuracy, ulengaji shabaha, mashuti yanayolenga shabaha ambayo mwisho wa siku yanaweka uwezekano mkubwa wa kufunga mabao. Lakini pia ipo sababu nyingine, Simba na Yanga, kumbuka tumesisitiza, tumekumbushia kwamba Prince Dube ni mzuri wa kupiga mashuti nje ya 18. Na inakumbukwa hata katika baadhi ya mechi dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga amewahi kufunga mabao akiwa nje ya 18. Lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba na Yanga zote mpaka sasa baada ya mechi sita na kufuzu hatua robo finali wameshafunga mabao 9-9. Mabao kwa mfano ya Yanga, mabao yao 9 Yanga. Mabao 8 kati ya 9 wameyafunga Katika tunasema in the opposition box. Opposition box, yani katika ndani ya 18 ya wapinzani ndio Yanga wamefunga mabao 8 kati ya mabao 9. Simba je? Simba nao katika mabao 9 waliofunga 8 wameyafunga ndani ya box la wapinzani. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ndani ya Simba na Yanga wenye kufanya majaribio ya kupiga mashuti ya mbali na kufunga bado idadi yao si ya kutosha, kwa sababu kati ya mabao 9 kila mmoja amefunga bao moja tu nje ya 18. Mchezaji kama Prince Dube unaona hapo, endapo klabu hizi zitapata fursa ya kumsajili, hasa kwa kuzingatia hali yake ya kimkataba ndani ya Azam, akimalizana na klabu yake ya Azam, halafu kiwango chake cha maslahi kwa mujibu wake yeye na management yake kikaendana na kile ambacho Simba na Yanga wanao uwezo kukilipa, ni dhahiri kwamba Prince Dube anaweza kwenda kuwasaidia makocha wa Yanga na Simba. Namaanisha Miguel Gamondi wa Yanga Mwargentina ama Mwalgeria Abdelhak Benchikha wa Simba. Lakini kuna jambo lingine, mabao haya 9 ya Yanga na mabao 9 ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga wana bao moja tu lilotokana na mpira wa kichwa. Hawana, yani katika mabao 9 waliofunga, 8 haya, 3 Yanga wamefunga kwa miguu ya kushoto, 3 jumlisha mabao 5 wameyafunga kwa mguu wa kulia, halafu bao moja wamefunga kwa kichwa Yanga. Sasa katika mabao 9 ni moja tu limefungwa kwa kichwa, na ikumbukwe Yanga katika mechi 6 za hatua ya makundi wamepiga krosi 66, kati ya hizo zilizofika krosi 12, lakini bao lililofungwa kwa kichwa ni moja. Maana yake akiwepo mchezaji kama Prince Mpumelelo Dube mwenye urefu wa futi 6, anaongeza kile tunasema towering presence, umbile mnara mbele ya safu ya ushambuliaji ya Yanga ili kwenda kuwasumbua, kuwadhuru wapinzani. Maana yake anaongeza uwezekano wa kutumia mipira ya vichwa itokanayo na mingi inayopigwa kwa crosses kwa idadi niliyoitaja. Lakini ndani ya Simba pia wana goli moja tu la kichwa ambalo hivi akiwepo mchezaji kama Prince Dube, maana yake anaweza akatumia vizuri fursa hiyo ya kufunga mipira ya juu. Ukiangalia yote hayo utakuta Prince Mpumelelo Dube ana uwezekano akipata nafasi akawa huru ndani ya Azam, Simba, Yanga wanaweza kumchangamkia. Na kwa kukumbushia, msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji walipiga mashuti mengi zaidi. Namba moja katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita kupiga mashuti mengi alikuwa Fiston Kalala Mayele, ambaye yeye alipiga mashuti 94 Mayele. Namba 2 alikuwa Stephane Aziz Ki wa Yanga, huyu alikuwa Mayele. Ki wa Yanga alipiga naye mashuti 56 wa Yanga, kama alivyokuwa Mayele wa Yanga ambaye hivi sasa yupo Pyramids ya kule nchini Misri. Namba 3 alikuwa Saido Ntibazonkiza wa Simba, alipiga mashuti 54. Halafu namba 4 alikuwa Prince Mpumelelo Dube wa Azam, alipiga mashuti 52. Huku namba 5 akiwa Moses Phiri wa Simba aliyepiga mashuti 47. Kwa hiyo yeye alikuwa namba 4 kwa kupiga mashuti mengi zaidi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kila kilicho kizuri hakikosi kasoro. Prince Mpumelelo Dube ana sifa nyingi za kuona kana kwamba ana fit kwenye mifumo ya kiuchezaji ya Yanga inayotumia zaidi mfumo wa 4-2-3-1 chini ya Mwalimu Gamondi, lakini ya Simba inayotumia zaidi mfumo wa 4-3-3 na 4-2-3-1 chini ya Mwalimu Abdelhak Benchikha. Lakini changamoto ambazo miongoni mwao Yanga, Simba pindi wakimpata watalazimika kuzishughulikia ama kutafutia majibu mapema ni lifuatalo. Mosi ni kwamba Prince Mpumelelo Dube msimu uliopita alikuwa ni mchezaji wa pili kwa kucheza mechi nyingi ndani ya Azam. Namba 1 alikuwa James Akaminko. James Akaminko katika mechi 30 ndani ya Azam yeye alicheza mechi 28. Namba 2 alikuwa Dube, alicheza mechi 26. Kwa lugha nyingine, msimu mzima mechi 30 za ligi kuu yeye alicheza mechi 26. Alikosa mechi 4 tu msimu uliopita. Na kwa dakika yeye alikuwa ni mchezaji namba 3 kucheza dakika nyingi ndani ya Azam kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Aliyecheza kwa dakika nyingi kuliko wote alikuwa ni Daniel Amoah, beki wa kati ule. Yeye alicheza dakika nyingi zaidi, dakika 2000. Amoah alicheza dakika 2185, ndo aliongoza kwa Azam kucheza dakika nyingi. Aliyefuatia kwa kucheza dakika nyingi alikuwa ni James Akaminko. Akaminko James yeye alicheza dakika 2106 James Akaminko. Lakini yeye watatu Prince Dube alicheza dakika 1628, alikuwa watatu. Kwa hiyo kwa dakika alikuwa watatu, kwa dakika nyingi za kuwa uwanjani, kwa mechi alikuwa wa pili akiwa amecheza mechi 26 kati ya 30. Lakini msimu huu hapa tunapozungumza, Azam wamecheza mechi 19, nimetoka kueleza hapa. Mechi 19. Katika mechi 19 yeye amecheza mechi 12. Maana yake tayari msimu bado, zikiwa mechi ndio kwanza 19 wamecheza Azam, ameshakosa mechi takriban ngapi hapa? 7. Katika mechi 19 amekosa mechi 7. Msimu uliopita mechi 30 alikosa mechi 4. Iweje msimu huu mechi 19 amekosa mechi 7? Hapa kulikoni? Lazima Yanga, Simba endapo atamsajili lazima wapate jawabu kwa nini anakosa mechi 7. Majibu inaweza ikawa mojawapo. Kwanza, pengine haendani na mifumo anayotaka mwalimu Yusuf Dabo na mwenzake Bruno Ferri, kiasi kwamba wanalazimika kumweka nje mchezaji huyu na kuwapanga wengine. Kama Dube yuko fit halafu anakosa mechi 7 kati ya 19, ni dhahiri kuna jambo hapo aliko sawa mahusiano yake na benchi la ufundi, jambo ambalo sio zuri, kwa sababu kama anashindwa kuelewana na benchi la ufundi la Azam chini ya mwalimu Dabo na Bruno Ferri, maana yake upo uwezekano hicho cho kinachomtofautisha na benchi la ufundi la Azam ndicho kitamkuta akiwa chini ya Gamondi, akiwa chini ya Abdelhak Benchikha. Hiyo ni scenario 1, yani ni uwezekano namba 1. Uwezekano wa pili, pengine msimu huu Dube hayuko fiti, hana utimamu ule kama aliuonyesha msimu uliopita baada ya kucheza mechi nyingi kwa idadi niliyotoka kuelezea. Kwa sababu gani? Kukosa mechi 7 katika mechi 19, mchezaji muhimu wa aina yake ni mechi nyingi mno kuzikosa, kwamba pengine ana majeraha. Kwa sababu hiyo Simba na Yanga wakimtwaa basi wajue kuna nyakati pia wanaweza kumkosa kwa idadi kubwa ya mechi za namna hii. Matokeo yake Azam leo hii wanafanya vizuri, ndio wanaongoza kwa kufunga mabao mengi ambayo ni 44 kulinganisha na wapinzani wao katika zile top 3, kulinganisha na Yanga, kulinganisha na Simba. Lakini of course wao wamecheza mechi nyingi zaidi, mechi 19, wakati Simba na Yanga wamecheza mechi 16 16. Lakini angekuwepo Dube alafu akaendeleza makali yake kwa shooting accuracy natoka kuielezea, ni dhahiri uwezekano wa wao kufunga mabao mengi zaidi labda ungeongezeka. Sasa hii bila shaka Simba, Yanga ama klabu yoyote itakayohitaji kumsajili Dube lazima inapaswa kujua majibu juu ya kwa nini anakosa mechi nyingi za idadi hii wakati yeye ni mchezaji nyota muhimu sana ambaye kila kocha atatamani kuwa naye. Lakini jambo lingine pia la uwanjani, Dube si mzuri sana katika ile kucheza ile negative transition. Wakati mmetoka kushambulia, mpira umenyang'anywa, kuupigania sasa kuurejesha ndani ya miliki ya timu yake, kidogo yeye sio mzuri sana katika eneo hilo. Eneo ambalo bila shaka makocha wanajua namna gani ya kunufaika na mchezaji wa namna hii, kwa sababu watapenda kunufaika na mazuri yake zaidi, halafu weakness yake, changamoto zake wajue namna gani jinsi ya kuziziba. Lakini ni dhahiri hili pia linapaswa kufahamika. Vinginevyo Prince Mpumelelo Dube ni bonge la mchezaji ambaye akiwa huru kila klabu itatamani kuwa naye, ikiwamo Yanga, ikiwamo Simba. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, nakusihi endelea kuiunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Lakini pia ukiweza, tunazo hizo namba unazoziona hapo, kama utatuchangia ili kusaidia katika hatua zetu za awali za ukuaji wa kituo chetu, tutashukuru sana.
Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani, kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @Mwembe Yanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.